Asante sana Zakia Nanga kwa taarifa hiyo. Zaidi ya madereva wa bajaji 50 wamegoma kuendelea kutoa huduma ya usafirishaji mara tu baada ya bajaji zao kufungwa na kukamatwa. Mwanahabari wetu kutoka mkoani Morogoro, Happiness Mremi, ana taarifa zaidi.
Eneo la Juwata na kueleza kuwa eneo la DDC sio rafiki kwa biashara hiyo kutokana na ufinyu na umbali lilipo, huku eneo la Sneki likiwa karibu na kituo cha daladala, hali itakayosababisha kukosa abiria.
Sasa hivi wanatuhamisha hapa, wanatupeleka DDC kwa hoja kwamba hapa ni finyu. Lakini kumbuke pale DDC ni eneo ni finyu zaidi kwa sababu hapa ni eneo ambalo ni eneo la wazi. Lakini pale DDC wanakutupeleka ni kando kando mwa barabara na pembeni pale kuna hospitali. Na ikumbukwe miaka ya nyuma pale kulikuwa kuna malori yanaenda Mkuyuni. Waliyaondoa pale kutokana na kero ya makelele ilikuwa inapelekea bugza kwa wale wagonjwa.
Sasa tatizo ambalo linakaa linatusumbua katika kijiwe hiki ni kijiwe ambacho tulikabidhiwa na manispaa kwa ajili ya kuhudumia wananchi. Kwa mfano ukiangalia Kilakala ni eneo ambalo hakuna daladala. Daladala hazipo. Kwa hiyo bajaji nyingi zilizoko hapa zinahudumia wananchi wa Kilakala. Lakini sasa kumekuwa na bifu ambayo lipo kati ya watu wa daladala. Walianza kwanza tukawa tunapigwa, tunakamatwa, tunawekwa ndani. Sasa wameona ile kwamba limeisha kwa sababu wanaona stendi ya daladala iko jirani na hiki kituo kilichopo. Kwa hiyo inawezekana pengine viongozi wa manispaa kwa njia nyingine wamepitishiwa kitu fulani, kwa hiyo wamekuja wanageuza, wanatuambia kwamba watuhamishe katika eneo hili tuelekee katika eneo jingine ambalo si rafiki katika ufanyaji wa kazi.
Kama unavyoona, hichi ni kituo halali kabisa ambacho tumepewa na halmashauri. Baada ya kutupa hichi kituo cha na halmashauri, wakatuhamisha, wakatuambia twende DDC jana tena ghafla. Tumefika DDC, kufika pale DDC hapa hospitali hapa karibu na hakuna yani kuni barabara, hakuna mazingira rafiki ya ufanyaji kazi. Lakini kibaya zaidi kinachotuuma, walipotupeleka DDC wanatuambia haturuhusiwi kuingia katikati ya mji, yani tuipite Mwele twende tukatokee DDC.
Aidha, Muhsini Muhina ni mhasibu wa maegesho manispaa ya Morogoro, anatolea ufafanuzi wa jambo hilo.
Awali tuliwapa eneo la Snacks wakae bajaji 5 kwa ajili ya kusafirisha abiria kama mfano wa taksi, yani abiria anakwenda mmoja na kodi bajaji anapelekwa anakotaka. Lakini badala yake wao wamefanya kinyume, walikuwa wanafanya kama daladala na wakawa wanazidisha bajaji zaidi ya 5. Matokeo yake wamesababisha kero na eneo lile kuwa ni dogo kwa watumiaji wengine wa eneo lile. Hivyo tukaona ni vyema kuwahamisha pale, kuwapeleka eneo la DDC ambapo kuna eneo kubwa wangeweza kufanya shughuli zao kwa upana zaidi. Matokeo yake ni kwamba leo wameamua kugoma kwamba wanataka eneo hilo wapewe.
Kutoka mkoani Morogoro, Happiness Mremi, Tabibu Habari.
Naam, kwa taarifa hiyo ndio mwisho wa habari za kitaifa. Tupate pumziko mafupi na tukirejea ni wasaa kuangazia habari za biashara. Endelea kuwa nasi.